Kwenye mradi huu wa ujenzi wa daraja la Momba. Daraja hili ni muhimu sana kwa sababu linaunganisha mikoa miwili hapa, mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa. Daraja hili pia ni muhimu sana kwa sababu wananchi wengi sana, kama tunavyojua, wananchi wa mikoa hii ni wakulima sana na wanalitegemea daraja hili. Wakati wa kipindi cha mvua hapa huwezi kupita kabisa. Kwa kujua umuhimu wa daraja hili na umuhimu wa uchumi wa maeneo haya, serikali tumeamua kujenga daraja hili sasa, ambao gharama za ujenzi wa daraja hili utakuwa takriban bilioni 17.7. Daraja hili lina urefu wa mita 75 na lina upana au urefu wa mita 75 na zitapita njia mbili, yaani njia mbili zitakuwa zinakwenda, njia mbili zitakuwa zinatoka. Kwa vile kazi imeanza sasa hivi na tunategemea kazi hii itamalizika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2018. Kazi hii tunaamini kwa mkandarasi huyu Jansen Geoengineering Company Limited, yeye ana uwezo mkubwa na tunajua ataifanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa. Nawaomba ndugu wananchi, tutoe ushirikiano mkubwa na mkandarasi huyu kuhakikisha kwamba kazi inafanyika haraka na inafanyika kwa usanifu mkubwa. Pia naomba niwahakikishie wananchi, mara baada ya kumalizika daraja hili, kazi inayofuata sasa ni kuanza kufanya usanifu kwa ajili ya barabara, sababu nia ya serikali ni kuijenga barabara hii yote kwa kiwango cha lami. Barabara hii tuliyotoka nayo inaunganisha mikoa mitatu, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Songwe. Kwa vile tunaamini kabisa kama barabara hii itakamilika, kwanza daraja likamilika, tutaona mabadiliko makubwa, na kama barabara hii tutapoijenga kwa kiwango cha lami, tutaona jinsi uchumi wa watu hapa utavyokuwa.